Ngumi mbili tatu, na siku tumekuwa tukizungumza Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini naona watu wana nia ya kupoteza kisiwa cha amani cha Tanzania. Labda ni washauri tu wabunge ambao mnashabikia sana kuhusu hii tume ya uchaguzi, labda muangalie sasa hivi katika TV za kimataifa, CNN huko Al Jazeera na sehemu nyingine, muangalie jinsi ambavyo dunia imekuwa unrest kwa sababu ya mambo kama haya. Watu wamefungwa mikono, watu wanashindwa kusema, lakini tume imekuwa haitendi haki kwa wapinzani wa Tanzania. Na hapa Tanzania kama tutaendelea kucheka na hii tume ya uchaguzi ambayo sasa matokeo yamekuwa yakitangazwa vice versa. Lakini mheshimiwa, watu wanasema oh, tume hii ni huru kwa sababu kina Professor Jay walitangazwa. Mheshimiwa, mjui mbilinge tulizozifanya huko mpaka tukatangazwa. Tumefanya uchaguzi tarehe 25, tarehe 26 unaona magari yanakuja yanaondoka. Tarehe 27 CCM wanabeba magari na matangazo, wanataka kujitangaza kwa nguvu. Nyume linaongezeka pale na pale kwa wale asingetoka mtu. Na ndio maana niseme kwa wana Mikumi, nitaendelea kusimama pamoja na nyinyi, na niombe watu wote wapenda amani hapa Tanzania wasimame pamoja kuhakikisha kwamba tume hii inabadilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwanamuziki wa hip hop, lakini pia napiga ngumi mbili tatu, napenda boxing. Kama wewe ni refari kama tume ya uchaguzi, basi usinifunge mikono mimi afu kamwacha jamaa nipige mangumi mengi mengi usoni. Unanifunga kamba afu unaniambia jamaa apige, haiwezekani. Lakini ipo siku hizi kamba zitakatika na nitawapiga manundu ya kutosha ndugu zangu, kwa sababu tunakwenda kushinda na tunaamini tutaenda kufanya hivi. Niwaombe tu watu wote ambao wamepitia katika nyanja mbalimbali na matatizo mbalimbali waamini kwamba haya mambo ni ya kupita tu. Watu wangu wa upinzani, tulizeni ball, mwaka huu ni wa uchaguzi, tunakwenda oya oya na mzuka kama kawaida maeneo ya katikati.